Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, katika mambo yote mwamini Yesu kwamba leo anaenda kukufufua kutoka kwenye kila aina ya mateso. Ukisoma Yohana sura ya 11 mstari wa 44, Yesu alipomfufua Lazaro alisema maneno haya: akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Leo na wewe, kila chochote kilichokuwa kimekuzuia leo kitakuachia na uende zako, bila kujali ni mateso mangapi, bila kujali ni laana ngapi, bila kujali ni mambo mangapi mabaya ambayo yalikuwa ni chanzo cha kukuumiza, chanzo cha kukutesa, chanzo cha kukuharibia maisha. Watu wengi duniani baada ya kupitia changamoto kubwa sana, tunatafuta msaada wetu utoke wapi? Wengine wanahisi msaada wa Bwana au msaada wetu uko kwa waganga. Wengine wanatafuta msaada kwa ndugu zako. Wengine wanatafuta msaada wako kwa nguvu zako mwenyewe. Wengine wako radhi muda mwingine wasiwe na kitu cha kufanya tu, wakae tu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba msaada wako mkubwa uko kwa Yesu. Unapoanza leo kumwamini, kila kilichoondoka kwenye maisha yako kinaanza kufufuka, bila kujali ni wangapi waliua biashara yako, bila kujali ni mangapi yamepotea kwenye maisha yako, bila kujali ni wangapi wameharibu kila kitu chako hapa duniani. Lakini leo natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokufa kwenye maisha yako, kila sanda za magonjwa, sanda za kufanikiwa, sanda za kukuzuia wewe usifanikiwe, leo zimefunguliwa. Kila vitambaa na leso vilivyofunga maisha yako leo vinakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kilichokufunga miguu, kilichokufunga mikono, kilichokufunga kinywa kinakuachia, kilichokufunga uso kinakuachia. Utaanza kuonekana kwenye biashara, utaanza kuonekana kwenye kazi, utaanza kuonekana kwenye huduma, utaanza kuonekana usiku, utaonekana mchana, utaonekana mjini, utaonekana kijijini, utaonekana hadi kila chochote, hata kapu lako la kukandia ngano ukilikanda, ina maana chochote utakachokifanya kitazidiwa na wateja. Ni kwa muda mrefu umeteseka kwa sababu lolote ulilokuwa umelifanya limekuwa ni chanzo cha maumivu kwako, lakini leo nimeshatamka kwa jina la Yesu Kristo, chochote kile unachokihitaji hapa duniani kitakuandama na kitakuja kwa ghafla. Mafanikio na ushindi na kibali hadi utaomba majirani wakusaidie. Kuwa kukubarika, kuwa nyota hapa duniani, watu dunia nzima lazima watakuinamia wewe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maandiko matakatifu, neno likishatamka imeshakuwa. Unachotakiwa wewe ni kuamini tu na kuondoa mashaka. Neno la Mungu lina nguvu, lina amru, lina pumzi na linatoa majibu ya kile unachotamka. Leo ukitaka utajiri kwa jina la Yesu Kristo utapata. Leo ukitaka kibali kwa jina la Yesu Kristo utapata. Leo ukitaka kufufuka kutoka kwenye magonjwa unapata. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokuwa ni kizuizi kwenye maisha yako kimeshaanguka. Utatembea, utafanikiwa, utastawi na watu watakuacha uende na ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Shalom watu wa Mungu. Mungu anawapenda sana. Mungu azidi kuwafanya nyota zinazong'ara hapa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom.